Wilaya ya Arumeru ni maarufu sana kwa migogoro ya ardhi. Wilaya ya Arumeru migogoro yake ya ardhi inataka utatuzi wake utumie hekima, busara, sheria, taratibu, kanuni na miongozo. Ukienda kwenye migogoro ile kwa kusikiliza maneno ya watu badala ya kutatua, utachochea. Wapo watu wengi kwenye wilaya ile wana maslahi binafsi. Wapo watu wengi wanaweza wakajifanya wakali, lakini ukiwafuatilia kule nyuma mambo wanayofanya si matakwa ya serikali. Tunataka mtu akiwa mkali aende akawe mkali kweli kwa maslahi ya umma, lakini asiende kuwa mkali ili kutisha watu, ili baadaye apate nafasi ya kujinufaisha yeye mwenyewe. Serikali yetu hii ina macho mengi. Sisi bado ni vijana, tumeaminiwa. Namna pekee ya kudumu ni kuzitumia nafasi hizi kwa haki na kwa hekima. Migogoro iko mingi, mimi nitausema mmoja. Kuna eneo moja linaitwa Malula, lina eka zaidi ya 4,000. Ile eneo kama serikali tumelipambanua kama ni eneo la kwenda kutekeleza Tanzania ya viwanda. Tayari wataalamu wa ardhi walishatengeneza michoro kwa maana ya master plan ya tuwe na mji wa namna gani kwenye eneo la Malula. Eneo ambalo ni very strategic, lipo karibu na uwanja wetu wa kimataifa wa ndege wa KIA, lipo karibu na barabara kubwa ya Arusha Kilimanjaro, kuna umeme wa uhakika. Ni eneo ambalo likiwekewa utaratibu mzuri na uhakika tutakwenda kumfurahisha rais wetu kwenye kutekeleza Tanzania ya viwanda. Lakini mgogoro ambao tulishatoa maelekezo kwenye ngazi ya wilaya kuwataka wasiende kumuonea mtu. Wako baadhi ya wananchi wako pale wanasema eneo ni la kwao, lakini zipo taarifa kwenye serikali zinasema lile eneo ni la serikali. Kipindi hiko waziri mkuu wa zamani mzee wetu Sokoine, yeye wakati wa uongozi wake alitoa lile eneo kuwapa wananchi ili waende wakafanye shughuli mbalimbali za kilimo kwa muda mpaka pale serikali itakapohitaji. Lakini serikali ilichelewa kufanya maamuzi ya kulichukua. Watu walikaa pale vizazi na vizazi, wanasema leo eneo ni lao. Na hata usishangae siku na utakapoenda wakaandamana na mabango ya kusema kwa wilaya, wewe mtetezi wa wanyonge, tutetee, turudishie eneo letu. Mabango yao wakikuletea yapokee, yasome, tumia vyombo vyako, tumia wasaidizi wako, tumia uwezo na akili yako kufuatilia, ukasimamie kweli na kweli ikakuweke huru. Longido tunao mpaka unaitwa Namanga. Ule mpaka ni porous, ni mpaka mrefu sana, ni mpaka ambao umekuwa na tuhuma nyingi. Hata ukisikia kuna magendo mahali fulani, ukisikia kuna madini yanatoroshwa, ukisikia manunguniko mengi, moja ya maeneo yanayotajwa ni mpaka wetu wa Longido. Unalo jukumu la kwenda kuhakikisha manunguniko yote hayo yanakuwa sio sehemu ya serikali hii ya awamu ya tano. Nenda kashirikiana na viongozi wenzako walioko mpakani, nenda kashirikiana na viongozi wenzako walioko wilayani na halmashauri, nendeni mkayasimamie mambo hayo, mkafanye kwa weledi, kwa uaminifu, kwa uadilifu na kwa utulivu wa hali ya juu. Sema niyaseme haya kwa sababu najua mengi nitakwenda kuyaona nitakapokuwa kazini, kwa sababu changamoto ya kazi ya ukuu wa wilaya, mkuu wa wilaya ni field officer. Mbona mkuu wa wilaya anashinda ofisini, amevaa tai, anazunguka kwenye kiti, huyo amepotea njia. Kwa wilaya anatakiwa ashinde vijijini, anatakiwa ashinde kwenye kata, ashinde kwenye mitaa, kwenye vijiji na vitongoji, akakae na wananchi. Tumekuwa na watu waongo sana. Kuletea taarifa ofisini, unaweza ukafikiri wilaya yako ni wilaya ndogo. Ukienda field habari tofauti kabisa. Jenga tabia ya kujiridhisha kile unachoambiwa. Wasikuletee tu taarifa na wewe ukaita press conference ukazungumza, watakuja kukutia kwenye mtaro. Na wakati mwingine ukiwa mgeni wanapenda kukuchomekea ili uonekane uwezi, baadaye wategemee wao. Kwa hiyo tumia muda huo, fuatilia, jifunza na kutenda haki.
Lakini kikubwa zaidi, mimi pamoja na kuwa ni mkuu wa mkoa, lakini nimekuwa mkuu wa wilaya kwenye wilaya tatu. Kwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, baadaye nikapangiwa kazi nyingine, nikaenda kuwa mkuu wa wilaya ya, nikaenda kuwa kufanya kazi ofisi ya Wizara ya Sayansi na Teknolojia kama mchambuzi wa mifumo ya kompyuta. Baadaye tena nikarudishwa kuwa mkuu wa wilaya ya Uvinza kule mkoani Kigoma. Baadaye nikaja kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na baadaye nimekuwa mkuu wa mkoa. Nilichojifunza, watu wetu wakiona kiongozi mpya amekuja wanafukua makaburi. Yako masuala yote ambayo yalishafanyiwa kazi, yalishashughulikiwa, walishakwenda mahakamani, pengine wakakosa haki, watakuja kwako, wataanza kulia. Kwanza akifika ofisini kwako analia kwanza, wakati unamwambia nyamaza, anafutafuta machozi. Ehe, ilikuwaje? Unajua mimi ile eneo ni langu na nini. Ukienda kuuliza mbali naye anakwambia sasa, najua babu yangu alikuwa na mjukuu wake. Sasa mke wa mtoto wake ndo ananiambia waliachiwa. Sasa baadaye unamwambia, baada ya mambo yote hayo ilikuwaje? Kwani hamjawahi kwenda mahakamani? Anasema tulikwenda lakini walinionea. Usipomuuliza hawezi kukwambia. Kwa hiyo lazima kabla ya kutoa matamko, wakati mwingine tujiridhishe. Wakati mwingine wafanye haya kwa bahati mbaya au wafanye haya kwa sababu wanataka kukuharibia. Ni katika sehemu ya binadamu kuhangaika ili apate chochote katika maisha yake. Ombi langu, msipuuze manunguniko yao wala msidharau machozi yao, lakini nendeni mkajiridhishe kwa kila malalamiko mnayoletewa